Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ulipo. Tunapatikana tarafani Fizi Baraka. Kama vile unavyoona niko ndani ya soko. Soko hii ni soko mpya ambayo imeundwa kwa sababu ya wakaaji wa Kalinga Nord. Kama vile unavyoona soko ni kubwa, soko ni kubwa hapa Kalinga Nord. Hii ni moja kati ya maendeleo kwa sababu ukizingatia wakaaji wa hapa walikuwa wanasumbuka sana soko, kwenda kuemea mpaka Mwemezi, kwenda kuemea mpaka waingie Aibaze, kwenda kuemea mpaka waende Matata. Lakini meya wa jiji na watu wake wamekaa pasi moja, wameona walete maendeleo kama hii hapa. Hii ni soko mpya, na sisi kama Tanganyika TV tumefika kwenye soko na tumepata fursa ya kuongea na wakuu ambao wanasimamia soko. So wako na furaha sana kwa sababu hii ni moja kati ya kitu mpya sana, kwa sababu ukizingatia ni maendeleo ndani ya jiji la Baraka. Anyway, walikuwa na mengi sana ya kuzungumuza mbele ya kamera yako.
Mimi kwa majina naitwa BS Ekio Chibaombwa.
Wewe ni nani hapa ndani ya soko?
Mimi kwanza ni raia kama wengine hapa. Na cha pili ya kuongezea ndani ya soko hii, mimi ndio mwenyewe nilikuwa nakata hii soko, mimi ndio nilikuwa engineer wa soko hii, mimi nilikuwa nakata soko hii, chef alinikamata kwa kumsaidia kwa kukata soko.
Ndio.
Ni mimi ndio nilikuwa nakata soko kwa kupana viwanja.
Tunaona Kalinga Nord tunakuwa na soko na hii ni moja kati ya maendeleo. Kwako wewe hii kitu unaisikia namna gani? Aidha kwenye roho yako inakuingia namna gani?
Kwanza mimi nimeyafurahia, na kati ya wale wenyewe wamechangia mawazo hii soko hiyo, mimi nimo ndani kwa kuwa nimemletea chef mawazo akayakubali na nikampongeza, na papo hapo akanitia mimi. Ilibidi mbele kwanza kunitia hapa kuwa anakata hii fasi, ni mimi nilimuunganisha yeye na wenye viwanja zao, maanake wenye maparsele zao, nikawaunganisha, nikamtafutia na ndugu zake wazee wenye viwanja, nikawatia pamoja, kaelewana, na papo hapo ndio anipatia wazifa wa mimi wa kukata hii soko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka leo mimi ndio niko nilikata, na mimi ndio niko na wakati unapewa kiwanja, mimi ndio niko na pointe fulani anapewa kiwanja fasi fulani, fulani anapewa nafasi, naandika fulani anapewa fasi fulani. Mimi ndio nilikata nikatia bati ya ng'ambo ya dagaa ya kukauka, dagaa mbichi, wa makombo na vizaa mbalimbali. Mimi ndio nilitofautisha tofautisha ndani ya soko hii ya Kubuka.
Ndio. Na soko ishakuwa hapa, unajisikia aje?
Kwanza mimi nimefurahi sana, nimefurahiwa sana kabisa kwa kuwa hapa kwetu Kalinga Nord palikuwa pajawa hata soko lolote ile au kaka soko hata kijiweni cha kuterekea kwa watu hakikuwepo, lakini kwa wazifa wa shefu wa mgini wakapita wetu Kashindi Kade Kubuka, antuka tumefurahia sana kwa kitendo aliyofanya kwa kutuletea soko hapa katika Kalinga yetu hii Nord.
Ndio.
Ni alionyesha alama ya maendeleo, na watu wa maendeleo kama hao ni watu wenye kutakiwa katika nchi. Hawakuwaki wengi watu kama hao, lakini tuliona iko na maono mzuri, tunamsapoti kabisa kwa kazi aliyofanya. Ingekuwa sema alikutaniwa kwa miezi michache hii ametia soko hapa kwa maendeleo ya kijiji chetu cha Kalinga Nord en general na Baraka yote, sababu sio wa Kalinga Nord tu watakayo lema katika soko hii. Watu wengi wa Baraka sehemu mbalimbali watakuja lema hapa. Tumefurahia sana.
Na soko itakuwa na lema namna gani? Aidha kusiku, kujuma itakuwa lema namna gani?
Sawa, hii ni soko italema kila siku asubuhi mpaka magharibi.
Kila siku asubuhi mpaka magharibi.
Kila siku itakuwa inalema asubuhi na magharibi.
Neno gani ama iza pendekezo ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wanakutazama kwenye Tanganyika TV, ungependa kuambia nini?
Mimi naweza pongeza kwenye serikali iambatane, shikiane pamoja na shefu de village huyu, waambatane pamoja na inatakiwa humu ndani ya soko mnatakiwa kwa kuwa mnakutana na watu wengi, mna Na ukame wa maji, hakuna maji, tungeomba muwe bomba, manake robine, tulio hata robine mbili ndani ya soko hii ili isaidie watu. Ningesaidia, ningelomba kwa serikali, viongozi vya serikali wa hapa Baraka, waambatana mashirika, kama ni mashirika, kama ni serikali yenyewe itafanya jitihada hiyo ya kuletea maji, inaweza kuwa ya muhimu sana. Napendekeza kwa meya wa jiji tusaidie kabisa maji ingie ndani ya soko hii, tupata bomba mbili, robine mbili, itakuwa ya muhimu sana. Ni ombi, sababu si lazimishi, lakini ni ombi.
Kwa majina naitika kwa jina la Eto Tashabani Mwarabu.
Wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa hapa Baraka, kata la Mwemezi wa pili.
Tunakuona hapa kusoko, soko ya mupya. Unajisikia Kalinga Nord kuwa na soko?
Kweli kwangu mimi nafurahia Kalinga Nord kuwa na soko kwa sababu ni kitu kimoja cha maendeleo sana tena sana. Nikikumbuka hapo awali ilikuwa kama ma 2002 3 comme ça, soko haikuwaka hapa kwetu.
Ndio.
Ukitenda emea unaenda kule kumezo Escale Kalinga Side, na ile litusumbua sana.
Ndio.
Na kama hapa ngambo ya mtoni kulikuwa kasoko ilianzaka na peage route, kulikuwa barriere pale, njo wabibi ya basoda walianzaka na bikwanga, makalanga, bumandizi, mikate hadi gisi ya komala gisi nakuwa pale vile gisi iko leo, lakini condition ya pale haiko condition ya soko.
Ndio.
Me kwa leo mimi nafurahia sana kuona tunapewa hapa Kalinga Nord soko inaonyesha kuwa soko na sura ya soko inaonekana kuwa ni soko. Ndio.
Na hii soko inaitwaje?
Bo, hii soko en vrai dire, wakati walifanya nani inauguration kama inauguration, wakati maire de la ville alifika hapa, mimi sikukutanika.
Ndio.
Nilipata tu habari maire de la ville alifika hapa na akafanya mzinduo kuruhusu soko ianze.
Ndio. Ndio.
Kwa jina kweli sikukamata jina, lakini kwa wale wamoja ambao wako na vitanda ya kuchuruzia na mimi niko ndani.
Okay. Na ungependa kuambia nini watu ambao wako na kutizama kwenye Tanganyika TV kuhusu hii hali hapa? Una furaha gani na ungependa kuambia nini?
Bo, kupitia hii kitendo ambao tumepewa hapa na maire de la ville, kweli nafurahia kwanza na encourager maire de la ville kwa kusapoti mawazo ya ba chef de village ya Kalinga Nord, na napenda kuambia wenzangu wa raia wa Kalinga Nord, haiko tu wa Kalinga Nord, kwa sababu hii soko haitakuwa watu wa Kalinga Nord.
Ndio.
Soko ni ya watu wa Baraka wote mzima, kwa sababu atakaye kuya Ubwari, angalia soko yetu ya Mwemezi leo inaharibika, na hii inaonesha déjà kutakuwa na maendeleo mzuri, kwa sababu déjà basha installer matala, inafahamisha kwamba hata usiku watu watalema. Kweli tusapoti mawazo ya serikali kama vile maire de la ville, tusapoti na mawazo ya ba chef de village ili soko itupatie maendeleo, kwa sababu maendeleo, soko ndio maendeleo.
Ndio.
Asante sana.
Yani kuachana na soko hakuna ingine kitu ambayo inakuwa inawasumbua sana hapa Kalinga Nord kuachana na soko, kwa sababu shida tunapenda maendeleo Baraka, si ndio? Je, hakuna ingine shida huwa mara nyingi na wakutaka hapa, aidha shida ambazo mko nazo?
Ya. Shida ni nyingi za maendeleo. Kama niligusia soko ndio maendeleo na soko ndio usilimu. Ina soko kwa kompania na vitu vya mingi. Déjà banatutilia soko. Ni lazima kukua umeme, na umeme nishaonesha soko na sura ya umeme. Barabara ni maendeleo, maji ni maendeleo. Hao ambao watatumika ndani ya soko watakuwa na besoin marobine. Ila pale kukue maji. Na ile tunaweza souhaiter tena maire de la ville afanye jitihada pour que population ya Kalinga Nord iprofite bénéficier tena na maji pia. Ile itakuwa mzuri. Maendeleo kwa mingi, hata shule ni maendeleo. Voilà, ile ndio naweza détailler vile.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Mimi ndio nakushukuru zaidi kwa kutembelea, usichoke na uendelee tena muendelee pamoja na maire de la ville kusapoti mawazo ya chef de village ili kuendelesha mji wetu au kata letu la Kalinga Nord pamoja na Baraka yote mzima au ville de Baraka en général.
Quartier kweli sisi tumeshukuru sana kwa sababu tuko na miaka mingi tuko mwa quartier Kalinga Nord, tulikuwa hatuna soko, hatuna soko kabisa, petit marché mulugha ya Kimombo. Wakaaji wa Kalinga Nord walikuwa naenda Malala, walikuwa naenda kule Mwansombo, walikuwa naenda Matongo kwenda kuemea vitu vidogo vidogo kumezwe skal, lakini kwa uwezo ambao kapita wetu huyo ambaye amewekwa, mtoto wa aliyekuwa kapita wa Kalinga Nord, Koboka Miliati Pea Sonam, Mheshimiwa Asende alifanya uwezo uwezekanavyo ili wakaaji wa Kalinga Nord wapate hii soko, na walishukuru sana kwa uwezo wenye alifanya ili watu wapate soko, na watu walishukuru sana kwa kila hatua yenye alifanya ili watu wapate soko hii. Hivyo hivyo wakaaji wa Kalinga Nord walimshukuru meya wa jiji Mheshimiwa Jacques Mbocha Hussein kwa sababu yeye ndo kama vile maire de la ville wa vile ya Baraka kwa jitihada zake zote zenye alifanya ili kuja kukata riba na kuja kuonesha watu na kuwakabidhi hii soko yao, kwa sababu ni kitu ambacho kilileta furaha kubwa sana kwa wakaaji wote wa Kalinga Nord, na watu walishukuru kabisa kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa hawana hata ndoto ya kwamba wanaweza kupata hii soko ambayo inaitwa Soko Koboka, ndo jina la soko. Soko inaitwa Soko Koboka. Na kitu ambacho naweza nikaongezea ni kusema kama hii eneo ambayo inapatikana hii soko mpya, Soko Koboka ndani ya quartier Kalinga Nord, ni viwanja vya watu, sio eti Kapita Kade Koboka ndo alinunua, ni viwanja vya watu, na ni yeye ndiye aliyefanya uwezo kwa kuongea na wenye viwanja hivi ili hii nafasi ipatikane kwa ajili ya kusaidia wakaaji. Na hatuna kontra na wenye viwanja. Wenye viwanja wamesema ya kwamba watu kwanza wajisaidize. Kwa muda ukifikia wa majenzi, wakitaka kujenga basi watawaambia, na hapo kabisa Kapita Kade ataangalia nafasi nyingine atawapa kwa ajili ya hifadhi ya soko. Soko ni hatua kubwa ya maendeleo. Soko ni hatua kubwa ya maendeleo. Katika vitu ambavyo vinaweza vikajumuishwa vya maendeleo, tuna soko, kuna masomo, kuna kiwanja cha mpira, na tukiangalia kabisa hii hatua kubwa ya soko, kweli tunashukuru sana kwa watu wote ambao walisaidiana na huyu kapita wetu Kade. Mungu amsaidie katika maisha yake, awe na akili nyingine ya kubuni ya kuzidi ya maendeleo. Tunawashukuru wote walimsaidia mawazo ya kufanya hapa ili iwe soko. Tunamshukuru tena, sitasema mengi zaidi kwa meya wa nchi kwa ajili ya kumpa nguvu Kade, kwa sababu Wabembe walisema kwamba mtoto wa kuku hawezi akajaa chungo na wakati mama yake hayupo. Yaani mkimembo wanasema mwana wa otana kiola nyongo na nyakita lomanda. Maana ni kusema kama meya wa jiji kuja moja kwa moja na kumuunga mkono Kapita Kade wa Kalinga Nord na kuwakabidhi kabisa wakaaji wa Kalinga Nord soko hili. Tunaomba viongozi mbalimbali wa serikali wasiache watu wa Kalinga Nord, maana kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji na tunaomba kabisa serikali iwe pamoja na wakaaji wa Kalinga Nord. Kama maji, Kalinga Nord wanasumbuka na maji ya kunywa, Kalinga Nord wanasumbuka na sehemu ambao wanaweza kapata kiwanja cha kuchezea kabumbu. Hiyo ni hatua ya maendeleo, na mengine mengine ambayo naweza nikasema mfano kama vile parking ya moto. Kwa hiyo hivyo vyote vitu tunaweza tukaomba serikali iangalie namna gani ya kufanya hiyo hatua ili wakaaji wa Kalinga Nord wajisikie kabisa wao ni watu ambao wamejali, wanakumbukwa mara kwa mara na serikali.
Na mimi ni parmi ya watu wanasimamia kugabula isoko iko hapa Kalinga Nord.
Okay, na tunaona kabisa soko inakuwa hapa kwa sababu hii ni moja kati ya maendeleo, si ndio?
Ni kweli kabisa tulikuwa nakosa soko hapa Kalinga Nord.
Na gisi mnakuwa na soko, unajisikia namna gani? Furaha gani uko nayo kuwa na soko hapa? Aidha ungependa kusema nini kwa sababu mshakuwa na soko hapa, ungependa kusema nini?
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kipindi cha mtoto kutawala mwezi siku mbili tatu, angaiki miezi miwili mitatu, na ana soko Kalinga Nord. Tumekaa miaka mingi hapa bila soko, hatuna hospitali, hatuna maji, hatuna nini, lakini mtoto kwa kuingia wakati amefanya tu miezi miwili mitatu na ameanza kuonesha maendeleo, hicho kitu kimetushukuru sana. Kwa kupata soko tunashukuru sana sana sana. Ni vile naweza kusema.
Na hii soko inaitwa namna gani? Kwa sababu nasikia jana walitoa jina ya soko. Soko inaitwa aje?
Hii inaitwa Marché Koboka.
Marché Koboka.
Aya, baba yake mzazi mwenye alimwachia hii nafasi kama hii kwenye iko leo alifariki.
Na vipi kuhusu wale ambao wanakuwa wanaterekea Mwemezi, msoko ya Mwemezi, Matata, je, nao wanaruhusiwa kukuja hapa nao wakatia stendi yao hapa?
Haina tatizo kwa watu wote, wanakaribishwa waje waingie waleme soko. Zaidi watu wa Mwemezi, kwa maana wamezikwa na maji kule, wamehangaika, wapande, tunawaita wapande, fasi zipo na bado singaliki fasi, waje kuchukua fasi wajenge wachuruze. Ni fasi en tout cas environnement hapa iko mzuri sana, kwa maana parmi hapa ni fasi barabara hii route numero 5. En tout cas mouvement hapa iko bien, bakuye tu, hakuna problème hata moja, bakuye maplace iko.
Na soko hii inalema aiza kwa siku ama aiza inalema namna gani?
Soko hii inaanza kwa asubuhi mpaka magharibi, haina state itakuwa ya demi journée, iko ni ya journée mzima, asubuhi mpaka magharibi. Wadaga wakuye ya mubisi, wa malenda bakuye, bandagala mukavu bakuye, na bakomersa yote wa madivere banini bakuye hapa ukasiko karibu sana.
Neno gani ya mwisho ambao ungependa kuambia watu ambao wanakutizama kwenye Tanganyika TV ama iza watu ambao wakuu viongozi wahusika, ungependa kuambia nini?
Mimi niambia ku wakuu viongozi, hii ni recommendation kusema kama tumeona soko ni maendeleo kweli kweli imeanza, na ishishie hapa, waongeze nyingine maendeleo zaidi. Maji inatusumbua sana Kalinga Nord, unajua mvua zilinyesha sana, machoo ilibomoka sana, kwa hiyo mashirika angekuja kusaidia hata watu mavyoo nayo watu wanasumbuka sana na hivyo maana tuseme hali ya usalama wa maji ya usafi umetusumbua sana hapa Kalinga Nord.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.